Msikilizaji wangu, leo ni siku nyingine, huu ni wakati mwingine wa kukualika katika kuzichagua, kuzielezea na kuzichambua katuni nne ndani ya makala ya katuni. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi yakiongozwa na katuni hizo. Kwa kuyaanza makala haya, ninaikamata katuni inayoonyesha mazingira ya darasani huku wanafunzi wakisimamiwa mtihani. Katika chumba hiki cha darasa kunaonekana wanafunzi wawili. Wa mbele amegeuza shingo, anatizamia majibu kwa mwanafunzi wa nyuma yake. Mabegi ya wanafunzi hawa yapo chini sakafuni, lakini yamepewa utambulisho wa ramani mbili. Wa nyuma ni ramani ya Tanzania na wa mbele mpiga chabo ramani ya Uganda. Ndiyo kusema Uganda anatazamia majibu kwa Tanzania. Mtihani huo umepewa jina la COVID test. MwAnA kWeTu anapoitizama tena na tena katuni hii amebaini kuwa ilichorwa wakati wa ugonjwa wa korona, ambapo mataifa jirani yaliiga mengi kutoka Tanzania kutokana na msimamo usioyumba wa Rais John Pombe Magufuli akiwa hai. Na kwa hakika huyu mwanafunzi mwenye bendera ya Tanzania anafanana fika na marehemu John Pombe Magufuli. Kwa hakika wapo waliopinga msimamo huo, lakini John Pombe Magufuli alitimiza wajibu wake kama kiongozi na kuvuka katika ugonjwa huo. Dhana hii ya COVID test inaweza kuwa katika jambo lolote ambalo linaletea taifa changamoto. Kikubwa kupatiwa ufumbuzi, huku kukiwa mfano kwa majirani zetu. Viongozi wetu wafanye kazi kwa bidii zote.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Sasa nakutana na katuni nyingine ambapo inanipa nafasi ya kukutana na maudhui mengine. Kunaonekana binadamu wawili na wanyama kadhaa. Hawa binadamu, mmoja kavaa sare kama askari wa wanyamapori wa Tanzania, ana kirungu huku akisema kaa mbali na hawa wanyama. Huyu jamaa kando ni kama Masai kulingana na mavazi yake. Juu ya picha hii kuna maneno haya: Wamasai wa Tanzania wamefurushwa kutoka eneo lao la mababu na mababu. Wanyama kando na wao wanavunja ukimya, wanasema mbona jamaa hawa binadamu hawakutuomba maoni yetu kabla ya kuwahamisha? Hapa kana kwamba wanyama hao wanasikitishwa na hilo jambo. Kwa hakika hapa mchoraji wa katuni anawapa sifa za binadamu wanyama hao, akiwamo twiga na tembo na wanyama wengine. Na kibaya, hakuna binadamu mwingine anayeonekana kusema lolote tena. MwAnA kWeTu anapoitazama katuni hii na tukio hilo, huku akiwa amepitia maoni mengi yakiwamo yanayoonyesha kuwa Rais Samia ndiye kiongozi pekee ambaye anaweza kuiokoa au kuizamisha jamii ya Wamasai ambayo bado inaheshimu na kutunza utamaduni wake hadi kesho. Matumaini haya hasi na chanya kwa Rais Samia yakiwa kando na yakichorwa katika katuni kadhaa ambazo zinaonyesha sura kadhaa za Rais Samia kwa jamii ya Wamasai. Je, Rais Samia ataonyesha sura gani katika jambo hilo? MwAnA kWeTu katuni hii inamuongoza na maudhui ya katuni yake, anajiuliza na kuyakumbuka mengi, huku mengine yakiwa nanga. Wamasai hao ni kutoka Kenya. Kweli jamani, tumefikia hapo?
Je, itakuwa sahihi jamii hii ikaangushe machozi yao katika kaburi la Sokoine na lile la Profesa Saitoti? Jamii za Wamasai wa Kenya na Tanzania ni jamii ile ile, zimewahi kuwa na viongozi wakubwa na makini sana katika serikali ya Kenya na Tanzania, akiwamo marehemu Profesa George Saitoti Kenya na marehemu Edward Moringe Sokoine. Swali ni je, Profesa Saitoti na Sokoine wangekubaliana na hili linalofanyika sasa kwa jamii yao miaka kadhaa baada ya mkoloni kuenda zake? Labda msikilizaji wangu nikukumbushe tu, Edward Moringe Sokoine angekuwa na miaka 86 kama angekuwa hai hadi leo hii. Naye Profesa George Saitoti angekuwa na miaka 79 kama angekuwa hai hadi leo hii. Naye Saitoti alizaliwa Agosti 3, 1945. Moringe aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati mbili tofauti. Naye Profesa Saitoti alikuwa makamu wa rais wa Kenya, huku akishika nafasi kadhaa za uwaziri. Profesa Saitoti alifariki katika ajali ya helikopta Juni 10, 2012. Naye Sokoine alifariki ajali ya gari Aprili 12 nyuma zaidi mwaka 1984. Kama hao ndugu wangekuwa hai, kwa hakika wangekuwa ni miongoni mwa wazee wa mataifa haya kutoka kabila la Wamasai.
Ni miaka mingi nimekuwa nawe, oh, nawe baby boo, unanipenda bado niko nawe, nami nakupenda today, tomorrow. Hey, mimi na wewe I won't let you go. Twende twende baby, pole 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 mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby, twende pole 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 mpenzi, tunapopataka tushapakaribia. Nipe kidole nikuvishe pete, uwe wangu wa milele baby. Mimi nataka mpenzi twende wote, wapambe na vigelegele, nakupenda today, tomorrow. Mimi na wewe, I won't let you go. Baby, baby, twende wote.
MwAnA kWeTu anaamini haya. Kwa hakika Edward Moringe na Profesa George Saitoti wangekuwa hai, wangekubaliana na maendeleo kadhaa ambayo jamii ya Wamasai na jamii zote za wafugaji waliyafikia sasa tangu tupate uhuru. Mathalan, upatikanaji wa elimu na kuongezeka kwa watoto wa jamii ya wafugaji kuwa wajuzi wa taaluma mbalimbali kama vile wanasheria, matabibu, wauguzi, walimu, maprofesa, mainjinia na kadhalika. Lakini kwa hakika wasingekubaliana kabisa na hamisha ndugu hao toka eneo moja kwenda lingine. Nazo shutuma za ubaguzi za kusema hawa ni wa Kenya, hawa si wa Tanzania zikiwasindikiza. Ikumbuke kuwa kabila lolote linaheshimu kwanza kabila lake, alafu ndipo utaifa unafuata, maana taifa linaundwa kutoka kwa kabila. Katika hili inahitaji umakini mkubwa kuliendea. Sokoine na Saitoti walikuwa wakiwa hai walipambania kwanza heshima ya kabila lao, walipambania upatikanaji wa dawa za mifugo, walipambania maeneo yao kwa ajili ya kuchungia mifugo yao na kupatikana kwa huduma muhimu kwa jamii zao kama vile elimu na tiba ambazo awali zilitolewa na watu wa makabila mengine ambao walienda kufanya kazi katika maeneo walipo Wamasai. Hali hii iliongeza idadi ya watoto kwa wafugaji kuingia vyuo vikuu na kuwa wanataaluma mbalimbali kwa Kenya na Tanzania kama nilivyozungumza pale awali, huku wakiendeleza ufugaji ambayo ni kazi yao ya asili.
MwAnA kWeTu anasema kutolifanyia kazi swala la Wamasai ni kuruhusu jamii hii kuyaangusha machozi katika makaburi ya Sokoine na Profesa Saitoti. Hatupaswi kulipa kisogo jambo hili, lazima litatuliwe kwa wakati na jamii ili iendelee na shughuli zake za maendeleo.
Oh, yeah. Nakuhitaji we baby, sina raha ukiwa mbali na mimi crazy, yeah. Nakuhitaji milele, njoo tujipange wote, mimi na wewe, siku zote niwe na wewe, unipe malavidavi yazidi kilele, yeah. Shorty drive me crazy, yeah. Shorty drive me crazy. Ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia, baby sitovumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua wewe. Ukinibania nitaumia, utanifanya dele nalia nalia, baby sitovumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua wewe. Shorty drive me crazy, baby. Shorty drive me crazy.
Obama. Holla, yo. Uh-huh. Obama. Woo. Ni zaidi ya zaidi jinsi alivyogado your baby figa yako role model, anajishima anaheshimika.
Sasa nakutana na katuni ya nne ambayo inaonyesha mandhari ya kupiga kura, ambapo wapiga kura wapo katika chumba hicho wanapiga kura katika masanduku kadhaa. Haya masanduku kila moja lina maneno, yani limepewa maandishi. Chumba hiki yupo jamaa anayesimamia zoezi hili, na mpiga kura mmoja amepiga kura yake vizuri, anatoka nje. Sasa anatoka nje, lakini juu ya mlango wa chumba hiki kuna maneno haya: ukishapiga kura halafu kipi? Yaani akimaanisha kinafuata nini? MwAnA kWeTu anapoitazama katuni anaona kuwa kupiga kura hakuna maana kama mambo yataendelea kufanyika vile vile. Wajibu kwa wanaochaguliwa ni kutekeleza yale walioyatoa ahadi kwa wananchi wakati wa uchaguzi. Vinginevyo hilo linaweza kuwakatisha tamaa wananchi na umuhimu wa kujongea katika masanduku ya kupiga kura na umuhimu wa kupiga kura usionekane. MwAnA kWeTu upo? Basi hadi hapo msikilizaji wangu, ndio nimekamilisha uchambuzi huu wa makala ya katuni siku ya leo. Nilikuwa na katuni nne: ile ya jamaa anayeangalizia darasani, ile ya kamisha kamisha ya jamii ya Wamasai, ya tatu ni ile ya sura kadhaa za Rais Samia katika swala lile la Wamasai, na nne ni ya kupiga kura. Ndio na mimi naufunga huu ukurasa wa makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu, machozi katika kaburi la Sokoine na George Saitoti. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Dele nalia nalia, baby sitovumilia vumilia, kwani moyo umekuchagua chagua wewe. Drive me